Hadithi la tatbau ljanazata bisautin wala nari, yani musitukuweni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu hadithi hiyo na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio nyinyi mumezosoma nyinyi hata vitabu za Sheikh Lamini zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukue ile Sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi nangalionyesha kama niko wamu, aiangalie sanadi yake, imewambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, imepokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli, si majuhuli?
Majuhuli, hajulikani.
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wa wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake.
Majuhuli.
Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii nini? Ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yula Muwatta juzu ya pili ukurasa wa 11, amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo, akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kia wataka kumjua Thabit bin Umairi uko namna gani, rejea katika Mizanu al-I'tidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amemshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni wame haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad, wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza. Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani wakifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi imekwambia usiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaa mbele ya jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majma'u Zawaidi ya Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la pili ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba wakitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfar, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, kitoka istighfar kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatbau janaza bi sauti, kwa wenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa humu ni sauti aina yote, na wala nari huhumu ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui taa, basi na itakuwa imekhalifiwa pia Mtume. Na ukisema tumetukua taa kwa sababu ya makhafa ya ndia, Madina ni zaidi, kuna majabali, matonga ya ni wakati wa Mtume, mambo ambayo kama ni mbona hakumenena kwa mufradi iliyo nakira, sauti ni mufradi iliyo nakira na nari mufradi iliyo nakira, mufradi iliyo nakira huwa umu, yani huwa ni moto aina yote na sauti aina yote, hata hiyo watanga kwa ufai. Huko mwenye hoja nyingine, swala lingine, umetosheka mwenye nyana lori, umetosheka? Kuna swala haya.